Habari ambazo zimeweza kutufikia sasa hivi, mpenzi mtazamaji, ni habari za Susan Kihika ambaye bila shaka anagoania kiti ya ugavana pale kaunti ya Nakuru. Kumbuka wiki hii mapema aliweza kupewa direct ticket na Mheshimiwa William Samoei Ruto kuwa mgombea wa kiti cha ugavana pale kaunti ya Nakuru. Mpenzi mtazamaji, UDA imekuwa ni chama ambacho kimekuwa na utatanishi mwingi hasa kwenye hii wiki, hasa pale ambapo tunaona wale mabig ama wale wakuu wa UDA wameweza kupoteza viti vyao, lakini Susan Kihika alikuwa na bahati akaweza kupewa direct nomination. Wale ambao waliweza kupoteza ni kama vile Laikipia ama aliyekuwa anauliza kiti kutoka kaunti ya Laikipia aliweza kupoteza kwenye nominations ambaye anajulikana kama vile Cate Waruguru. Mpenzi mtazamaji, wengine ni kama vile wengine waliweza kupoteza, ikiwemo kwenye headlines za leo ni kwamba MC Jessy kutoka South Imenti aliyeweza kumwachia mwenzake ameweza kuenda independent. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba Susan Kihika kwa sasa ana trend kwa sababu ameweza kusema kwamba atakuwa anawania kiti cha hicho kutoka kwa Azimio la Umoja, lakini hatujajua kwamba ni party gani eh? Kumbuka bado aliweza kupewa direct ticket na UDA. Itakuwaje mpenzi mtazamaji? Manake imesemekana kwamba anaombwa more than 100 million kwa sababu ya hiyo direct ticket. Susan Kihika kwenye mtandao wake wa kijamii ameweza kuandika haya na kusema kwamba ameweza kutag Moses, ambapo wale ambao wamekuwa wakitranslate hii kutoka kwa lugha ya kwao wameweza kusema kwamba inamaanisha heri Moses Kuria ambaye alikuwa na aliyejua mapema na akaunda chama chake. Mpenzi mtazamaji, hawezi akaraise 100 million kwa sababu ya direct ticket. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, ili kuwania kiti cha ugavana unatarajia kulipa 500,000 ili kwenda kushiriki kwenye nominations. Lakini kwa sasa kumbuka kwamba Susan Kihika ameweza kuitishwa 100 million. Ni habari ambazo bila shaka ziko kwenye mtandao, lakini hatujajua kama ni propaganda ama ni nini. Hakikisha kwamba umesubscribe kwenye KP Media, maanake hapa ndo nyumbani kwa kuletea habari ambazo ziko number one on trending. Isaac Mwaura pia aliweza kupoteza kiti chake. Na kwa hivyo ni habari ambazo pia tutakuwa tunakuandalia kwenye habari zingine. Kwenye kaunti ya Bomet kuna ule msichana mdogo wa miaka 24 ambaye ni university graduate ambaye anajulikana kama vile Linet Chepkorir Toto aliyekuwa ameshinda kiti cha useneta kaunti ya Bomet. Aliweza kuwashangaza wengi baada ya kushinda kwenye party primary nominations ambazo ni habari ambazo pia zimekuwa zikigonga kwenye headlines za kwetu. Asanteni sana, shukrani, maanake umependa King P Media. This is your number one online media station ambayo inakuletea habari za politics punde tutakapo zinapokuwa zinachipuka. Kwenye upande mwingine, kwenye Azimio la Umoja, Kalonzo Musyoka pia ameweza kukataa kupangwa. Inasemekana kwamba Azimio la Umoja imebuni chama fulani ambacho kinaangalia nani atakayekuwa running mate, na huenda yakachagua kutoka pale county ama kutoka Gema. Gema ni kumaanisha, mpenzi mtazamaji, Gikuyu, Embu na Meru. Huenda basi running mate akatoka huko Peter Munya, Peter Kenneth, ikiwemo Martha Karua na ikiwemo Sabina Chege ni mojawapo ya kati ya watu ambao wamekuwa proposed ili kuja kuwa running mate wa Raila Odinga, ikiwemo Kalonzo Musyoka ameweza kuachwa nje na amekuja kana madai hayo. Habari hizi utazikuta kwa wingi sana. Karibu.